Nguvu na msukumo wa mambo yanayopaswa kuendelea kuja kwenu yaendelee kuja kwa kasi kubwa, kwa ushirikiano wa viongozi wa chama na serikali na ninyi wananchi wa eneo hili. Tunawaombeni sana. Kazi hii ya kuwasaidia wananchi kupata huduma ni ngumu sana, inataka ushirikiano wetu wote, hakuna mtu ataweza kufanya peke yake. Kwa niwaombe, mkituona tunatembea hivi, mwenyekiti ametoka upande mwingine kabisa wa mkoa huu, Mbulu. Mbulu ni kilomita nyingi sana kufika hapa. Lakini amesema hapana, alichaguliwa ahudumie mkoa huu. Amefika. Sisi wengine tumechaguliwa pia kuhudumia. Tumefika tuone serikali yetu inafanya nini. Na nataka niwaambie kwa Kiteto, kwa kweli wametushika pabaya. Yaani tunatoka hapa hatuna swali. Tunataka kuja kujifunza Kiteto mambo yanavyofanyika. Tunataka kuja kuona Matui inavyohudumiwa. Mipango hii tutaendelea kuisema, sio tu Kiteto na wilaya zingine za mkoa wa Manyara watambue kwamba iko kazi serikali inafanya wilaya ya Kiteto kwa ajili ya kuwatambua wananchi wake wale wa hali ya chini kabisa wapate huduma ya serikali yao. Tunawathamini sana Chama cha Mapinduzi, tunawapenda sana, tunawaomba mtusaidie kwa wale wachache wenye makengeza ambao kwa kweli hawaoni haya mambo yanayofanywa na chama hiki na serikali hii. Hao mtusaidie kuwafungulia kidogo dunia hii jamani. Sisi tunaona na ninyi mnaona majengo yanajengwa, lakini wako watu hawawezi kusema kwamba hapa kituo cha afya kinajengwa. Hii kazi mbaya sana. Tunataka tuwe wote, tuyaseme haya, tuyasimamie wote kwa maslahi yetu wote. Mimi niwashukuruni sana jamani. Kiteto tumefungua njia. Yaani kuja Kiteto tumefungua njia. Si safari ni ya kwanza na ndio tumeanza. Tutaendelea kuja kushirikiana na ninyi kwa karibu sana kujenga huduma zetu ziendelee kuwafikia wananchi. Asanteni sana. Mimi naitwa Jacob Aloisi Siai, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara. Kwa kweli ninawashukuruni sana sana sana, nimewapenda kweli kweli. Asanteni sana.